Mimi ni muhanga wa watoto wao wawili ambao ni wanafunzi wa darasa la pili wote wawili. Mmoja na miaka 6, mwingine na miaka 5. Kuna tukio limetokea hapa mtaani juzi. Nadhani ndio nimekuja kupata taarifa. Nadhani huo ni mchezo ambao ulikuwa tangia nyuma huko, nadhani ulikuwepo unaendelea. Ila umekuja kubainika hapa juzi kwamba kuna kijana ambaye amewazidi umri wao, anawachukua watoto wa mtaani hapo, akiwepo kama watoto wa siache kama watano hivi au wanne, anawakusanya anawapeleka kwenye nyumba yao. Yeye mtoto anaishi yeye, ana kakake, ana mama yake. Sasa mama yake huwa hashindi nyumbani, nadhani ana kazi, anarudi jioni. Anawachukua wale watoto anawapeleka kwao, anawekea CD, yani anawekea CD za zile za ambazo zisizokuwa na maadili zile, wanaangalia. Wakishakuwa wanaangalia zile CD wale watoto wakimaliza, ye huwa anawafanyia vitendo vya ajabu ajabu. Hivyo vitendo ambavyo wanawafanyia, wanawageuza nyuma watoto na kuwafanyia hivyo. Sasa huo mchezo ni mbaya. Alafu sisi baada ya kupata hizo taarifa za kwamba anafanyiwa hicho kitendo, kwanza sikuwa nimeamini. Kwanza ilibidi kwanza niwachukue watoto niwaonye kwa kuwapiga kwanza, ili maana niliwaita nikawauliza, akawa hawasemi. Baada ya kuanza kuwapiga, baadaye ndo akasema bana tunafanyiwa hivi na hivi. Sasa baada ya kuwa tumenani hivyo, tukamfuata baadaye mama yake mzazi ambaye hakuwepo kwa muda huo, akawa amefuatwa na mamangu mimi mzazi kwenda kumwangalia yule mama, akawa hayupo. Baada ya kumfuata huyo mama kwenda kumhoji, yule mama kwanza alikuwa naye anasema hajui, japokuwa sisi tunahisi kwamba mama kwanza ni muhamiaji wa hapa amepanga. Kwa hiyo hatujui kwamba alipokuwa ametoka mwanae vitendo vyake ilikuwa ndo hivyo hivyo au vilikuwa hapa vimeibukia hapa hapa. Kwa sisi ambao tuna wasiwasi kwamba hivyo vitendo mtoto ametoka navyo huko alipokuwa ametoka, sababu kipindi cha nyuma hapa hakukuwa na michezo hiyo ya ovyo ovyo hiyo. Baada ya kumfuata mama baadaye jioni aliporudi akaja nyumbani. Alipokuja nyumbani kwanza akaambia kwa sababu watoto waliokuwa wamefanyiwa hivyo vitendo ni wako wengi, kwanza tujumuike tuwaite wazazi wao watoto. Walipowaita wazazi wakawa wamekusanyika nyumbani hapo, wameongea. Sikujua waliongea kitu gani kwa sababu mimi sikuwepo, mimi siishi huku. Walikutanika usiku, wakawa wameongea, wakasema watakutana kwa balozi. Baada ya kukutana kwa balozi, sijajua sasa kwa balozi walienda wakaongea wakafika muafaka gani mpaka sasa hivi bado sijapewa majibu. Kwa hivyo vitendo ni vibaya sana. Kwanza mtoto ukishindwa kumdhibiti hapo kwamba akishafanyiwa hicho kitendo inakuwa ni hatari, kwamba anaweza kando akaharibika kabisa huyo mtoto. Ikawa hata ukimfanyia, hata ukimnani vipi huwezi kumzuia, kwa sababu utamuonya lakini atatoka, kwa sababu kashaathirika na kile kitendo ambacho kafanyiwa. Kwa hiyo hata akitoka atarudia kufanya tu. Kwa hiyo sisi wazazi tunakuwa tumeshapata athari kubwa kwamba unaweza kumpoteza kijana wako hivi hivi akawa tena yani sio mwanaume kabisa aliyekamilika. Ukawa na mtu ambaye yuko jinsia mbili tofauti, yuko huku yuko na huku. Kwa hiyo hapo unakuwa umeshapoteza hata nguvu kazi pia ambayo ulitegemea inaweza kukusaidia baadaye, lakini ndio hivyo tena, hapo inakuwa imeshaharibika. Yani hiki ni kitendo cha kama unaua kabisa, yani tuseme, yani sema unamuua kabisa mtu kwa nani, kwa njia hiyo mbaya kabisa ambayo si inatuumiza sana sisi wazazi. Hivi vitendo kwa sababu tumegundua kwa huyu mmoja, hatujui kwa wengine, kwa sababu watoto wako wengi hapa mtaani, hatuwezi kujua ni huyo huyo au kuna mwingine mkubwa zaidi ya huyo.
Kwenye eneo letu kumetokea kitu Kidogo cha kusikitisha ambacho jamii imeshangazwa na ni kitu ambacho kijawahi kutokea tangu niwe balozi katika mtaa huu. Ilikuwa siku ya Ijumaa usiku kwenye saa 3 usiku, walikuja wamama kama saba hivi, wakiwa saba pamoja na watoto wao. Baadhi walikuja na watoto wao, lakini wengine hawajaleta watoto. Dai lao kubwa wakidai kwamba kuna kijana mmoja anaitwa Musa ndiye ambaye amekuwa akawaingilia kinyume na maumbile au kuwalawiti watoto wengine wenzake. Na baada ya kuonekana pale ilikuwa na mzozo na ni usiku na haturuhusi kufanya mashauri usiku, lakini lengo letu ni kwamba amani iweze kuwepo. Tulipanga lifanyike kesho yake siku ya Jumamosi, ambapo hata vyombo vingine vitakuwa viko oni. Jumamosi tulipanga ifanyike saa 4 asubuhi baada ya shughuli za usafi kutokana na tangazo la serikali kufanyika. Kwa bahati mbaya Jumamosi ule muda wa saa 4 wazazi hawakuja kwa wakati, na wazazi walio wengi aliyekuja na mtoto, walikuja na watoto walikuwa wawili tu, lakini wazazi hawa watano hawakuweza kuja na watoto. Tukasema kwamba sisi hatutafanya mashauri haya na wazazi, tunataka tufanye na watoto wao wakiwepo, kwa sababu waliofanya matukio haya ni watoto, na swala hili ni la kutengeneza, kuwajengea mazingira mazuri wale watoto wafahamu kitendo walichokifanya ni kibaya, na kwa sababu wanaendelea kukua. Kwa hiyo kwamba hapana, hatujaridhika kwa muda uliokuja, ni kama wanapuuza. Tukawapangia waje siku ya Jumatatu, kwa sababu Jumapili kwa ni siku ya ibada, kwa waje siku ya Jumatatu. Kwa hiyo Jumatatu tulipanga kwamba waje saa 11 baada ya wengine pale ni wanafunzi kurudi kutoka mashuleni na wengine kutoka kwenye shughuli za kijamii au za kiserikali. Ni kweli siku ya Jumatatu ambayo ni tarehe 31, si ndio? Walikuja wazazi wote ndani ya siku 11 juu ya alama walikuwa wameshafika na watoto wao. Na miongoni mwao mama mmoja ambaye ni balozi mstaafu, yeye ana wajukuu wawili ambao wako kwenye mtiririko. Wale wajukuu wana miaka kama 8 hivi kama sikosei. Na tulianza kumhoji yeye kwamba tukio hili yeye amelifahamu vipi. Alitueleza kwamba watoto wake mmojawapo amesema kwamba anabakwa na fulani, alimtaja jina huyo mtoto anayebaka, na huyo mtoto akiwepo pale, na huyo mwingine. Na baada ya kusikia kwamba anabakwa na fulani, ulichukua hatua gani? Anasema ndio maana nimeamua kuchukua hatua, tuje kwako tuwaulize kwa pamoja, maana nimesikia jana. Nikamwambia okay. Kuna yeye alichukua hatua kuwajulisha wazazi mnakuwaga na nani, ikabidi wataje wale watoto wenzao ambao wanakuwaga wote kwenye matukio kama hayo, na wakitaja kwamba huyo Musa ndio huwa anawabaka mara kuwaongeza kidole sehemu za nyuma za siri. Na ikabidi tumoje kila mmoja kwamba ye amelisikia vipi swala hili kutoka kwa mtoto wake. Kila mmoja kaeleza pale, lakini tukataka tujiridhishe kwamba tuwahoji watoto wenyewe, maana wazazi pale ilionekana kila mtoto, kila mzazi anamtetea mwanae. Tukaanza kuwahoji watoto, ehe, wewe uliingiliwa na nani na wapi? Mtoto yule mjukuu yule balozi alianza kueleza kwamba mimi nilienda kwa huyu Musa, ndio wakati tunacheza michezo, tunachezaga michezo pale ya mpira, mwisho akaanza kuniwekea kidole akidai kwamba atanipa shilingi 500. Alipoingiza kidole ulijisikiaje? Akawa kwa kweli hakusema. Je, ulienda kumwambia bibi yako? Akasema kwamba hapana, sikuweza kumwambia. Hicho kitendo ulikifurahia, uliona ni kizuri au sio kizuri? Watoto akanyamaza kimya. Kwa hiyo tulimhoji kila mmoja, kila mtoto, ikaonekana kweli amefanyiwa. Na baada ya kumhoji kila mmoja, ni kwamba mtoto anafanyiwa afu na yeye anafanya. Kwa hiyo tulijua kwamba yule mhalifu atakuwa ni mmoja ambaye inaonekana kama mwalimu, lakini kumbe na yeye mwenyewe pia vinamgeuzia, vinaanza kumfanya na yeye kwa huko nyuma. Kwa hiyo baada ya hapo tulitoa elimu madhara ya kwamba kiukweli katika mtiririko wa uumbaji wa Mungu, Mungu alituumba sisi kwamba tuna mdomo. Ukishakula chakula kinaingia tumboni, mlango shingoni pa kuna mlango unafunga kuingia tumboni.
Kutoka tumboni kile chakula kitafanya kazi, alafu uchafu na ujani kinaendelea tena kwenye utumbo mwembamba. Baada ya utumbo mwembamba kinaendelea kwenye utumbo mkubwa, sasa ikawa ni uchafu, mwishowe kwenye haja kubwa kwenda kutoa kwenye haja kubwa. Ni chakula, ni uchafu, ile sehemu haja kubwa ni kutoa uchafu, si kuingia chakula. Kwa hiyo tulitoa elimu kwamba sehemu ya haja kubwa sio sehemu ya kuingiza chakula wala kuingiza kitu chochote. Kule kuna mlango wa kutoa, kufunguka kwa nje. Ukiulazimisha kuingia kwa ndani, umeshapata madhara. Ni sawa na fundi ambaye ametengeneza mlango unaofungika kwa nje, wewe ukalazimisha ule mlango ufunguke kwa ndani, unaharibu zile nini bawaba zile na nini, tena unaweza kuupasua. Kwa hiyo na ninyi watoto ndivyo mlivyoharibiwa huko ndani. Kitendo hiki hatukikubali katika jamii, na kwamba hamtaishia hapa. Tutahakikisha kabisa kwamba ninyi watoto kwanza itabidi muwataje wenzenu wote na kwa nini mlikuwa hamuambii wazazi wenu au wakubwa wa eneo lile mlikuwa mnacheza, kwa sababu tulibaini maeneo walikuwa wanacheza. Na kwa nini mlikuwa mnaficha mpaka leo hakuna aliyelalamika hata mmoja, wakati mnafanya kitendo hiki ni kibaya? Wale wakubwa wakubwa, kuna kamoja kako form 1, mwingine yuko darasa la 5, mwingine yuko darasa la 6. Ni vijana wadogo ambao bado hawajabarehe hata kubarehe. Vingine vile viko chekechea. Tena vingine vinaenda Wakristo, wengine wanaenda madrasa, wengine wanaenda hivyo kwenye mafundisho ya dini haya. Lakini tukaangalia kwamba je, huko kwenye mafundisho ya madrasa hawawafundishi haya kwamba haya ni mabaya, na hata kwenye mafundisho ya dini kule hamfundishwi? Na baada ya kuona kwamba wamekaa kimya, kikweli kabisa tulikuwa inabidi tushike fimbo kwamba kitendo hiki ni kitendo ambacho kibaya. Na ndipo vianza kusema mimi huwa tunafanyia vile vidogo, namfanyia huyu, namfanyia huyu, namfanyia huyu, vinatajana vyote. Na baada ya hapo hiki kitendo mnafanyaga mbele za watu, asema hapana, tunafanyaga wakati mwingine chooni au kwenye mapagale au kule uwanjani tunapocheza mpira. Naanza kumuingiza kidole, mtekenya afu yake na nani. Mnapata raha gani? Na kwa nini na kwa nini hamsemi? Kwa kweli ilifika hatua tukaviadhibu kidogo vile vitoto kwamba yani wafahamu kwa sababu hicho kitendo ni kibaya. Na tukawaambia masuala haya hayataishia hapa. Lakini tukawahoji wazazi kwamba tukabaini kwamba wapo wengine hawaishi na mume, anaishi kama yeye ameshaachana na mume wake, na mazingira ya nyumba wanazokaa, anakaa ni chumba kimoja, na wakati mwingine hakina, yani kina pazia tu. Sasa wanapoingia, yani anapoingia anaweza akaleta rafiki yake, matendo yanayofanyika pale wale watoto ina maana wamerekodi. Kwa hiyo tulikemea ile kwamba malezi yamechangia kuharibu wale watoto. Maana vingine hata huyu bibi yake huyu ambaye vimeletwa na bibi, ilisemekana kwamba huwa vinamchungulia babu yake na bibi yake chumbani, wanamchungulia. Unaona hii kitu? Kwa kitu ambacho tulisema tuligundua kabisa kwamba hao wazazi wamechangia kuleta mmomonyoko wa jinsi hii. Na kama ni hatua kali inabidi na wao wazazi wapate kuchukuliwa. Kwa sababu gani? Mbona mimi kama balozi na watoto na wajukuu, huyu kaimu tuna nani, lakini tunawapa maadili mazuri na michezo yao wanayocheza tunaangalia kwamba wanacheza michezo gani. Watoto wangu pia wanapenda mpira. Unaweza wanaenda kuangalia mpira, vinarudi. Unawapa homework kama kuna homework vilikuwa nani, unaangalia vimefanya. Naona. Lakini sasa ninyi wazazi, hawa watoto wanapocheza hii michezo, maana kuna bwawa fulani kule chini kule. Eti wakati mwingine inaendelea kuogelea kule nani? Nani anayesimamia kwenye ile bwawa? Na maji machafu kabisa ya chooni. Kwa hiyo ikaonekana kwamba watoto wameanza kufanya mambo machafu kwa sababu kwanza hata kwenye maji wanaenda kuchezea maji machafu. Na huku ndio michezo inayo. Na kule je kwenye maji machafu kule wanacheza na kina nani? Sasa lile bwawa tunalifahamu, na hatua ambayo tumefanya tangu mpaka jana, kuna wengine wanavua samaki lakini wanaita kama wanavua samaki, kumbe inaonekana kuna mambo mengine ambayo machafu yanayofanyika. Kwa bado tuko kwenye research kwamba tukamate watoto wote ambao wanafanya matendo machafu na maovu ya jinsi hiyo. Na hao watoto pekee yao sawa, wazazi wana mmomonyoko wa maadili. Lakini hiyo tu lazima kuna walimu, pengine kuna wakubwa kule ambao hawa wamejifunza. Na matusi, vile vitoto vina matusi balaa, na kuandika matusi kwenye eneo letu, ambalo tulibaini kwamba anayeandika matusi ni nani? Wakasema kwamba huyu, walitajwa watu wanne ambao wanaandika matusi ni wale wakubwa wakubwa. Kwa hiyo tuliwapa adhabu. Matusi yale hawaandiki maumbile ya baba zao, wanaandika maumbile ya mama zao.
Maana yake ya kike kwamba tukaambia kwamba nyinyi wa kiume, kwa nini hamwandiki maumbile ya baba zenu au ya kwenu? Na pia je, mtutajie huwa mnaingiliana nini kwa nyinyi tu au na wa kike? Ili tukabaini kwamba pengine kuna watoto wa kike pia, yani wana wengine vinaitwa watoto wa kike. Hapo vilikataa kwamba huwa wanaingiliana wao kwa wao, yani watoto wa kike hakuna. Tukafuatilia na nyinyi wazazi wenye watoto wa kike, je, labda mnaona na hata nani hapa watoto wenu labda wako kwenye michezo ya hata ya wa kiume, wa kike na wa kiume? Anasema hapana. Ili tupate kubaini kwamba yani huu mchezo hata kama watoto bado ni vitoto vile, bado tendo kama hili bado haturuhusu kama katika jamii kwamba lifanyike kwa watoto wadogo kama wale, kwa sababu mume na mke ndio itakayofanyika, yani kwa utaratibu maalum ambao umewekwa na serikali na pia na utaratibu wa dini, viongozi wa dini. Tulilolipanga kwamba kwanza yale matusi yote ambayo yameandikwa kwenye kuta za watu, sehemu za vipito. Maana hapa nina ramani, nina ramani hii hapa ndio ya eneo letu hii. Naifahamu. Naona. Hii ndio barabara kuu inayoenda huko ile barabara kuu ya Arusha Road. Alafu hii ndio inayokuja kwa Wahanga. Kwa Wahanga hii barabara ambayo imepita hii hapa. Hii ndio inashusha kwenda kule shuleni, kule mpaka kule shule. Kwa hiyo anapokaa huyo hapa na, kuna nyumba ambayo hapa ambayo ndio hii hapa hii. Kwa hiyo nyumba zote hizi, maana inabidi ni nani kwamba nyumba zetu ziko ngapi na zikoje. Kwa hiyo hizi barabara ni ndio maana sisi wanafahamu kwamba uhalifu unapofanyika unafanyikia wapi na wapi wamechora maandishi ambayo ni kinyume na nani. Maana. Kwa hiyo hizi ni za mitaa na hizi barabara zina majina kutokana na ile anwani na makazi waliopita wale jamaa.
Jamani, hapa mtaani kwetu kuna kitu kimetokea cha kusikitisha, cha kuhuzunisha. Nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa kama sikosei, nilikuwa nina shughuli zangu, kuna mtu alikuja akanipa hiyo taarifa. Akaniambia una habari, kumetokea kwamba kuna watoto wamelawitiwa hapa mtaani. Yaani wamefundishwa na mtu mmoja kawafundisha kulawiti na wao kwa wao wameanza kulawitiana. Huoni kama hiyo ni habari ya kusikitisha? Mimi mama watoto wawili na watoto wa kiume tupu. Nategemea wale watoto mwisho wa siku waniletee wajukuu, mimi niitwe bibi miaka 15 ijayo. Tukio lililotokea hapa mtaani limemhuzunisha kila mtu. Hivi unategemea sasa leo amelawitiwa mtoto wa jirani, mimi mzazi nikakaa kimya, kesho inakuwaje? Kwa hiyo jamani, mimi kwa kweli, kwa mimi kama mimi, kitu kimeniuma sana, na mtoto aliyofanya hilo tukio amefanyia watoto wadogo kama miaka kuanzia miaka 6, 7, 8. Wakati aliyakuwa yeye mwenyewe ni mtoto mkubwa sasa hivi, mwakani anategemea kumaliza darasa 7. Mtoto wa darasa 7 ni mkubwa, miaka 13, 14. Kwa hiyo mnategemea hapo sasa ni nini kinaendelea hapa mtaani kwetu? Na tukiangalia vyombo vya habari kila siku jamani, ulawiti ulawiti, tuwalinde watoto wetu wa kiume. Jamani, serikali mtusaidie. Alafu wazazi wale ambao mnaona aibu kusema kuhusu matukio yanayoendelea jamani, kuhusu watoto wetu, mnafumbia macho vitu vya kipumbavu, vitu vya kijinga. Wewe umepata mtoto wako wa kiume, umekesha macho, umemlinda. Leo hii kweli anafanyiwa vitendo vya kikatili kama hivyo, unategemea nini? Mimi binafsi kama mimi imeniuma sana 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 sana. Mimi nilivyoletewa ile taarifa, japokuwa mimi haikunigusa kwa familia yangu, ila imenigusa kama mwanajamii.